I have a short announcement, short and fast one. Like, when it comes to these things, we have to be very, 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 very alright. Nina tangazo fupi, nitumie Kiswahili, I want to use my language. Nina tangazo fupi kwa watu wote ambao wananisupport, wasanii, ndugu zangu, watu maarufu namaanisha. Kwenye uthubutu wangu nimeandaa tour ambayo tour nitakuwa nina sponsor mmoja mpaka sasa hivi. Kama kuna sponsor yote hapo anataka kunisupport pia naweza. Na sponsor mmoja ambaye ni Swahili Freaks. Nina tour ambao ninatambulisha show yangu, reality show, I had to shoot my life, kwa sababu nimesikia watu wanapenda sana maisha yangu, watu wanapenda sana nikiwa naongea, watu wanapenda sana vituko vyangu, na naamini kuna vitu vingi mnavimiss ndani yangu. So na hii tu watu wanasemaga charity begins at home. I choose my city, I choose Mbeya, yani nipate kamwanga. Nimeona nichague Mbeya ili nikianzia nyumbani ajisia kujamba haki ya Mungu, alafu hii tumbo inauma. Nimeona nianzie nyumbani kwa sababu mimi najamba. Utasikia. Kwa hiyo nimechagua Mbeya kwa sababu ni nyumbani. Alafu pia sisi Wanyakyusa tuna roho nzuri, tunasapotianaga. Pia wanasema ukitaka kuanza jambo zuri wakilipokea kwenu ugenini ni rahisi, right? Kwa hiyo nimezaliwa Dar, lakini nina kabila, nina ndugu tofauti na watu wanavyonichukulia, na baba, na kijiji, na kitongoji, na jimbo, na wajumbe. Yeah, napenda kuchukua nafasi hii pia ikiwezekana namwalika kwenye hafla yangu nimeandaa na nimejitahidi kwa sababu nimeomba support watu ambao wamejitokeza kunisupport na washukuru sana, ikiwemo msichana mrembo sexy Diva na Lulu Diva, kuna Whozu, kuna Official Nai na boyfriend wake Moni. Actually kuna wengine wamenipa blessing kama Mario, japo wana kazi siku hiyo, kina Dulla Makabila siku wana kazi, but still naenda kufanya tour. Naenda kufanya tour. Naenda kufanya nini? Naenda kufanya tour. This thing is not easy. I never tried. Mimi nimezoea kuwa pia kwenye tour kama za kina Wasafi Festival, tuna support nini, lakini kitu cha kama tour hakina msaada tupu. Ni kitu ambacho tuna invest hela, na lengo langu kubwa ni kuweka ukaribu na mashabiki zangu, si pesa. Yeah, sio hela kama mnavyodhani. Ni kuweka ukaribu na marafiki zangu, mashabiki zangu, kwa sababu sio kila maarufu anategemea mziki, sio kila maarufu anategemea movie. Kuna maarufu maisha yao ndo yanawalipa like me. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho ni reality life, but it came like a movie, it came like an episode. So guys, I'm sure you're going to enjoy and I need your support. Sio support ya kunichamba na kunishushia mabomu right now, no. I need a pure love, support, prayers. Kwa sababu tour sio ndege. Tour we have to climb cars, we have to go through a lot. Wasanii wenu tuko wengi pia. Na yoyote anayehisi anaweza kunisaidia chochote, photographer, medias, kwa sababu nimeamua kuleta Kiki ni Gigi Tour sponsored by Swahili Freaks, kwa sababu sipendi kumnyenyekea mtu, sipendi kuomba hela, napenda kuomba kazi, napenda kuuza idea zangu, napenda kuuza maisha yangu, najiuza mimi. Yani it might be you take in different way, najiuza mimi in a way. Ni rahisi sana kumpa mtu aniangalie kuliko kumpa mtu anitumie. So you guys have to support me on this. As GiggyMoney, as the lady you guys choose as a favorite number one artist, drama queen girl, baby girl, the realest one. If you're real, you deserve a reality show. If you love my realness, you deserve to watch me. Because you miss the other part of me. Mimi sio mkorofi sana, mimi sio mgomvi sana, mimi sio. Kuna part nyingi za mimi mnazikosa. Mimi ni mtu ambaye very, very honest and humble.
Na ni mtu ambaye na keep ujinga, ila nikiuchoka pia nauchoka. So reality show yangu ina mahusiano, ina maisha, ina vitu vingi sana sana. Lakini kikubwa hapa natua kama uko Mbeya right now, nisubiri, naomba tukutane TIA. Afu sikio nimesikia ndugu zangu mtakuwa na bash, tuta down. Ila right now I'm trying to find someone like Singeli. Mnapendaga Singeli, so naomba posti inayofuata mnikomentie nipambane na nani kati yao, kati ya Dulla Makabila au Mzee wa Bwax. Nani nipande naye dau? Niko tayari kumpata milioni 5 leo GiggyMoney, ili mradi tu apie kwa ajili ya watu wangu wa Mbeya. I'm already get Lulu Diva. Lulu Diva mtoto expensive yule jamani. Lulu dada ana jeep. I pay artist who has a jeep. Oh, I beg. So this thing is wow. Thanks God. Nimefikia nusu ya safari yangu, ndio maana naweza hata kutangaza. Nimefikia nusu ya safari ni kuwalipa watu. So nusu ya safari kwa unapanda ndege. Eti mtu anamwambia Wema kuhusu mambo ya mtoto. Hivi wewe unamkomentia Wema, sijui mbona uzai au hujazaa au si wewe una watoto wangapi? Na hata kama mwenzenu hajazaa, hivi unajua inaumaje kumwambia mtu ambaye anatamani mtoto azae wakati wali uwezo wa kufanya hicho kitu kwa muda huo hana? Mnataka afanyaje? Au naongea nanyi kunguni, mnataka afanyaje? Eh? Afanyaje? Akizaa mnamlelea? Msicheke nyinyi. Yaani mimi nimesikia hasira kwa sababu mshika hii pombe. Kwa nini mumtukane mtu hajazaa? Mastaa waliokuwepo wangapi hawajazaa? Wangapi hawajazaa? Watu vizazi vyao mayai yao wanalia chipsi huko. Unakuja kumsema dada wa watu azae, azae, azae. Kashawaambia kama Mungu akimbariki atazaa. Wewe azae, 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 anazalia puani.
Mtu wapi?
Umesikia kuzaa ni kamasi, anatoka mtoto eh?
Huyu anaandika "That is why I love Gigi."
Naomba nisomee hiyo comment nimjibu.
Anasema kwa sababu hivi ndio wanavyokupenda.
Ni kweli, ni bora tu anipende kwa sababu nyinyi kuna watu Mungu aliwapa wengine akawanyima, kama unavyoona matajiri, kama unavyosema Gigi, wewe masikini ndo alowapa awape, kanipa mtoto upo, na ndo Mungu akikupa hiki akupi chochote kingine. Si hivi mnaelewa? Mungu ameweka fungu saba, pata kosa. So saba ni mawili, kuna kupata na kukosa. Ukikosa shukuru Mungu. Aya, hana mtoto, unataka kaadapt afunge tumbo feki akuridhishe wewe kisa na comment.